Harmonize ameamua kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, of course, na kutoa ufafanuzi juu ya watu ambao wamekuwa wakisambaza taarifa kwamba yeye amerudiana na Kajala. So kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Harmonize kwenye Insta story kule ameandika hivi: nyinyi mnaosema mpira umerudi kwa kipa, yani Diarra anatamba nao, mna uhakika gani? Msimwamini sana Mwijaku. Akawa ameweka na emoji ya kucheka pamoja na kushukuru kwamba Mwijaku amekuwa akisambaza hizo taarifa katika mitandao ya kijamii, most especially kule Instagram, kuhusiana na Kajala kurudiana na Harmonize. And of course hizo taarifa hopefully umekutana nazo, lakini pia watu tofauti tofauti wamekuwa na mitazamo yao tofauti, wengine wakikubali like inawezekana Kajala wamerudiana na Harmonize kwa sababu tunafahamu sasa hivi Harmonize ameachana na Poshy Queen, sio, unanielewa? Lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wakibelieve kwamba this couple or these two, Harmonize pamoja na Kajala, ni one of the couple ambaye imekuwa ikipendana sana, yani ukiachana na the drama and everything ambaye amekuwa vikiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini still bado watu wamekuwa wakibelieve kwamba hapa katikati there is true love kati yao, sijui unanielewa? Yeah, so Harmonize amesha put it clear na kusema kwamba watu msisikilize maneno ya Mwijaku, yeye hajarudiana na Kajala. Yeah, so hajaandika like straight Kajala, lakini hilo mpira umerudi kwa kipa wake, sijui nini, sijui Diarra and all that, anamaanisha tu Kajala. So hebu niambie chochote kwenye comment. Do you believe one of the strongest couple ambaye ilishawahi kudumu kwenye ardhi ya 255 Tanzania ni pamoja na Kajala na Harmonize, and what do you think? Unatamani pia watu hawa kuwaona wamerudiana? Hebu niambie hapo sehemu ya comment. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus.